Vitasa hapa Mlimani City umetamatika kwa bendera ya Tanzania kupeperuka vyema chini ya mwamba King Class Mawe Ibrahim Class akifanikiwa kupata ushindi wa KO katika raundi ya 9 dhidi ya Alan Pina kutokea Mexico. Tuko na Captain TUNDAMAN hapa atuambie namna ambavyo amelitazama fight na kwa upande wake nini ambacho kimemburudisha kwa siku hii ya leo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu tuzungumze na Captain TUNDAMAN. Eh bana, vipi?
Fresh inakuwaje?
Mambo mazuri?
Mungu asaidie.
Vipi pambano mwanangu, umelionaje?
Pambano fresh tu. Pambano fresh japokuwa jamani alikuwa mzuri lakini Ibrahim ni mzuri zaidi. Yeah, kwa sababu mimi ni team supporting.
Upinzani umeongezeka sasa hivi kwenye boxing Tanzania, na ninyi ni wasanii mpo katika pande zote, sanaa ya mchezo huu wa boxing na nyie sanaa ya muziki. Mnaonaje hali ya sanaa hasa Tanzania?
Yeah, endelea vizuri. Yani Mo alivyoanzisha hii ni surprise lakini ni kitu kizuri. Na pia ameonyesha ngumi tofauti sana kwa sababu tumeona ngumi nyingi lakini ngumi za leo tumeona ngumi ambazo ziko serious kabisa. Sio zile ngumi ambazo sio watu wanakatika kwenye stage wanafanyaje. Hizi ngumi ziko serious kabisa, mtu akipigwa anapigwa kabisa serious. Nimeona katika siku ambazo nimeenjoy kuangalia ngumi ni leo katika Mo Boxing, nimeenjoy sana.
Mo ni rafiki yako na tunafahamu hilo kwenye namna ambavyo alikuwa anaandaa vitu kama hivi. Ulivyojisikia kwa mara ya kwanza Mo anakuja na Mo Boxing, ulijisikiaje kwanza? Kwa sababu tumezoea kwenye football hasa kwenye klabu yenu ya Simba.
Yeah, ni kitu kizuri maana yeye ni mfanyabiashara na atakuwa ameshafanya research amegundua, na pia sio kufanya tu biashara, pia ni kukuza sanaa katika nchi yetu ya Tanzania, kukuza bondia kwa sababu amekuja na mchezo tofauti. Bondia ilikuwa haina nguvu sana, lakini this time ina nguvu, na nimeona ndio maana hata alivyoniambia bwana kuna mwaliko wako kuja kwenda kwenye Mo Boxing, nikamwambia hata usingenipa huo mwaliko mimi ungenikuta tu pale nimeangalia ngumi, kwa sababu Ibra Classic ni mtoto wa mtaani kwangu, ni mdogo wangu na ana heshima kubwa. Leo nimechelewa tu, lakini ningetaka nimuingize mimi na mtu mbadi, lakini ndio hivyo tu, sio kesi, lakini ameshashinda.
Ungeingia na mtumbadi hapa.
Nilikuwa namuingiza na Badman hapa. Na kweli ni Badman mmeona. Maana pambano lake lililopita nilimuingiza na Badman, aliua. Leo pia ametuheshimisha Tanzania kumpiga mtu KO kwa raundi ya 9, kwenye raundi ya 9. Yaani ana enjoy. Yaani nilikuwa najua atapigwa, lakini kwa sijui atapigwa muda gani, lakini nilikuwa najua kwamba atapigwa. Ibrahim Classic ni mpambanaji ambaye akumbati sana, akumbati kabisa, sio sana. Yaani tupigane tupigane. Yaani ana kukumbatia kumbatia kama mwanangu mwenyewe. Kuna mwanangu anakumbatia kwanza asubuhi hadi jioni.
Mwanao baba anakumbatia yupi?
Baba. Hamna bwana, jokes tu.
Kwa namna ambavyo umemtazama mwanao Ibrahim Class, pengine hali yake sasa, ukuaji wake kwenye boxing na kule ambako anaelekea, unaonaje?
Ya, ni mpiganaji mzuri na tushamwamini, yani tushamwamini, yani tumemwamini na nafikiri katuaminisha. Na Jumatatu nimemwambia kabisa Mo Dewji nakuja naye Ibra Class ofisini kwako kuja kuongea mawili matatu, huwezi jua
Lolote linaweza likatokea.
lolote linaweza likatokea.
Bwana, shukrani kapteni.
Pamoja mwanangu.